Mimi nilipata ajali tarehe 28 mwezi wa 9 2020. Baada ya kupata ajali ilikuwa kama ni saa 5 hivi usiku. Baada ya kupata ajali tulikuwa wawili na mwenzangu. Tulipopata ajali lile eneo hakukuwa na watu wa kutupa msaada kwa haraka.
Maisha ni fumbo na hujafa hujaumbika. Huyu ni Simoni Pima, mkazi wa Area 6 Morogoro. Safari yake ya maisha unaweza sema ni kama imekutana na kigingi, na hii ni baada ya kupata ajali mbaya ya pikipiki na kumsababishia kupata ulemavu. Hapa anazungumza mengi kupitia Faza Families. Karibu tumsikilize.
Naam, mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa Simoni, mkazi wa Morogoro, maeneo ya Area 6 hapa mkoani Morogoro. Kijana huyu alipata matatizo mwaka 2020 alipopata ajali maeneo ya Malinyi, na hapa alipo anahitaji kwenda kubadilishwa vyuma, lakini hali ya kiuchumi imemfanya mpaka leo bado vyuma hivyo vipo. Hapa tupo naye, karibu tuzungumze naye mawili matatu ili tuweze kufahamiana. Mimi ni Sabitina Ali, nyuma ya kamera yupo Gervas Machaku. Karibu. Okay, sawa. Simon, unaweza kumuelezea mtazamaji anayekutazama historia fupi ya maisha yako?
Kwa jina ni Simoni Pima, ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Malinyi. Mimi nilipata ajali tarehe 28 mwezi wa 9 2020. Baada ya kupata ajali ilikuwa kama ni saa 5 hivi usiku. Baada ya kupata ajali tulikuwa wawili na mwenzangu. Tulipopata ajali lile eneo hakukuwa na watu wa kutupa msaada kwa haraka. Lakini baadaye ikatokea gari nyingine tukapata msaada wa kupelekwa kituo cha afya. Baada ya kutoka pale siku hiyo hiyo tukapelekwa St. Francis Ifakara. Matibabu yakaanzia pale. Kwa hiyo baada ya matibabu yule mwenzangu ilishindikana kabisa na mguu akakata. Akarudi nyumbani, mimi ndo nikawa naendelea na matibabu. Tukaendelea na matibabu pale Ifakara, tukaona tu tuombe transfer, tukaenda hospitali moja iko Njombe wilaya ya Makete inaitwa Consolata Ikonda. Kwa hiyo tukafanya fanya kule matibabu, lakini baadaye ndugu zangu wakaona kwamba kule ni mbali, gharama nyingi za nauli, sababu kwenda tu mtu mmoja kwenda na kurudi ni laki. Kwa hiyo inatakiwa twende watu wawili ni 200,000 kwenda na kurudi, kiachana na gharama za kule. Wakaona tu bora nitoke kule nianze watafute hospitali nyingine ili niendelee na matibabu. Kwa hiyo kutoka hapo ndugu walivyoamua hivyo wakachanga, wakaona ni bora wakanikatia bima ili kupunguza gharama za matibabu. Wakachanga, wakanikatia bima, nikaenda kule nikatoa vyuma kule, nikarudi nikaenda hospitali ya Tumbi kuendelea na matibabu.
Maumivu mazito anayopitia ni makubwa sana, huku huduma zikiwa zimesimama, na yote ni kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Kama unavyoona, mguu wake umeungwa na vyuma. Hapa Simoni anatujuza ya kwamba vyuma hivyo vinahitajika kubadilishwa, lakini changamoto ni fedha.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mwaka juzi mwezi wa 9, mwezi wa 8 ndio nikaanza matibabu ya Tumbi. Kwa nikaenda kule matibabu ya Tumbi nikafanywa tena operation, nikawekewa tena hivi vyuma. Kwa hiyo nilivyowekewa hivi vyuma nikakaa, nikaenda check up mara ya kwanza, wakaniambia bado mguu haujakaa sawa. Wakanipa tena mwezi mmoja na nusu. Lakini sasa changamoto kubwa iliyotokea kwamba baada ya kupata ile bima, kwamba baadhi ya ndugu walijua kwamba ile bima ndio itakuwa inafanya kila kitu, lakini ile bima ikawa haikizi mahitaji mengine. Kwa hiyo pale wanaponipangia kwamba nenda kakae wiki 6 urudi, mimi nina uwezo, yani inawezekana nikakaa hata wiki 12 hadi 20 ninapopata nauli ndo niende. Kwa hiyo kwa mara ya mwisho ndo ilitakiwa niende sasa mwezi wa 4 Niende nikafanyiwe operation ili wanitoe hivi vyuma waweke chuma cha ndani hapa kwenye paja. Na hapa chini sijajua kama process ingekuwa inafuata ni ipi. Basi nilivyoenda kule wakaniandikia tena nani, wakaniambia kwamba bado na bakteria. Kwa hiyo sasa bakteria hatujui kama wanakufa na dawa gani, tutakuandikia vipimo uende ukatibi, uende ukapime. Hivi vipimo kwa hapa vipo Mloganzila, na sasa na wewe hapa ni mgeni na una ndugu hapa, utakuwa na gharama nyingi, ni bora ukarudi nyumbani pale hospitali ya mkoa wa Morogoro vinapatikana hivi vipimo, kwa hiyo uende ukapime pale. Kwa hiyo akaniandikia, nikarudi hapa. Nilipofika mwezi wa 5 ule nikaenda pale kupima, nikakaa wiki, nikaenda kuchukua majibu, wakagundua wale bakteria wanakufa kwa dawa gani, wakaniandikia ile dawa, nikawa naendelea kutumia. Nilipomaliza kutumia baada ya wiki moja, nilipomaliza kutumia nikakaa tena wiki moja, nikaenda kucheki. Nilipoenda kucheki wakaniambia bakteria wameisha. Kwa hiyo sasa wale bakteria walivyoisha ndio ilitakiwa nirudi sasa kule hospitali nikaendelea na matibabu, lakini kulingana na hali ya uchumi mpaka sasa hivi bado sijaenda tangu mwezi wa 5 mpaka leo bado sijaenda tena kule hospitali kutokana na hali ya uchumi. Kwa hiyo hali yangu ni hivyo kwamba nashindwa kuendelea na matibabu kulingana na kipato sina. Maana hata watu wenyewe wanaokusaidia nafika kipindi kwamba miaka 4 sio midogo. Yaani mtu kuangalia tu muda wote inakuwa ni changamoto kidogo. Sasa inafika kipindi mtu unaweza kulaumu ndugu kwamba kama anakususa, lakini hali ya kipato inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kila mtu naye anaangalia naye upande wake, familia yake inaendeleaje hivyo. Kwa hiyo hapa nimebaki tu kukaa na ngojea tu mtu yote atakayetokea kunisaidia basi anipe anisaidie ili niende nikaendelee na matibabu.
Lakini changamoto hii uliwaelezea ndugu vizuri kabisa,
Kwa niliwaelezea na sio kuwaelezea tu, wanaijua fikra. Wanaijua kabisa. Sio kwa
na wakasemaje?
yaani hapa kwenye kusema hapa kwa kweli mimi sipati majibu. Sababu inafikia hatua tu kwamba unasikiliza tu minong'ono kwa watu. Wewe anakupigia simu anakuambia hili, anakupigia simu anakuambia hili, lakini sio ni ndugu, ni watu tu wa pembeni.
Na vipi kuhusiana na upande wa jamii inayokuzunguka, kuna msaada wote ambao unapata?
Upande wa jamii wanaonizunguka ni ile misaada midogo midogo kama ya chakula, mtu anakupa hela ya kula nini hivyo.
Na hapo unapoishi ni kwa nani?
Hapa mimi ninapoishi ni kwa babangu, lakini alishafariki.
Baba yako mzazi?
Babangu mzazi.
Mama yako?
Mamangu pia naye alishafariki.
Ina maana hapo unaishi wewe na ndugu zako.
Nipo mimi na mdogo wangu ambaye yeye alitumwa na familia kama yani ile nenda kakae na mgonjwa. Matibabu ya mguu kwa sababu siwezi kujua, siwezi kusema kama ni shilingi ngapi na gharama yake siwezi kujua kwa sababu ninavyoenda kule kila operation na bei yake, na hapa mimi na operation mbili natakiwa nifanyie. Ila tu kikubwa zaidi kinachonilinda naona kidogo kina unafuu kwangu ni swala la bima. Ningepata hiyo bima kidogo changamoto ingepungua.
Ina maana ile bima ya nyuma imeisha.
Ile bima imeisha mwaka jana mwezi wa 7 imeisha. Wakati huo sasa ndo nikawa nasubiri kwamba niende. Wakati huo ndo nikawa nasubiri nipate msaada wa hela ili niende wapi? Niende hospitali. Lakini sasa baadaye katokea mtu akanisaidia akanipa hela kidogo. Ile hela iliwezekana kufanya nauli ya kwenda mpaka kule ili niwahi ile bima. Lakini kumbe kuja kuangalia ile bima mbele na siku 3 inaisha. Kwa hiyo nikaona bado haina msaada, hata nikienda haitasaidia kitu. Nikatoa taarifa kwa ndugu zangu, bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia siku tumekaa kikao tuchange hela uende ukarenew hiyo bima. Nikamwambia sawa. Basi ndo nikawa nasubiria hivyo mpaka leo sione majibu yoyote. Tangu mwaka jana mwezi wa 7, wa 8 umepita, wa 9, wa 10, mpaka mwaka umeisha mpaka leo.
Hakika ni uchungu mzito anaopitia ndugu yetu Simon. Mtazamaji, Simon anahitaji kufanyiwa matibabu zaidi ili kuweza kupata huduma hiyo ya kutibiwa na kupona kwa mguu wake. Kwa sasa anachokihitaji ni msaada wako wa kumwezesha ili aweze kupata bima ya afya ambayo itamsaidia aendelee kutibiwa.
Hivyo kama umeguswa kumsaidia, unaweza kumsaidia kupitia namba zifuatazo.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama.
Neno langu la mwisho kwa mtazamaji anayenitazama, ningeomba tu Mtanzania yote anaoguswa na hili swala anisaidie kiasi chochote kile alichokuwa nacho ili niendelee na matibabu.
Namba yako ya simu inayopokea pesa na jina linalotoka.
Namba yangu ya simu inayopokea pesa ni 07 40 95 92 90. Jina Simoni Pima.
Sawa sawa.